الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درس السادس عشر هكذا. نعم، ثامن، تكفين دفن. أيوه. قال رحمه الله: ثامنا صفة دفن الميت، namna ya kumzika maiti. يقول الشيخ بن باز رحمه الله: المشروع تعميق القبر إلى وسط الرجل، linalotakiwa sunna ni kuitia ndani kabri mpaka katikati ya mtu, yani kiasi cha kusimama mtu mpaka kufikia katikati ya mtu. Wa an yakuna fihi lahdun min jihati alqibla, na kuwe kuna lahad yule mwanandani katika upande wa qibla. Wa an yakuna fihi lahdun min jihati alqibla, kuwa kuna lahad yule mwanandani katika upande wa qibla. Wa an yudha almayitu fi lahdi ala jambihi alayman, na kuwekwa maiti katika lahad hiyo mwanandani kwa ubavu wake wa kulia. Taarifuna al-lahad? Al-lahad maarufu. Wa tuhallu uqadu al-kafan watraku, yatafunguliwa yale na hayataondolewa bali yanaachwa pale pale. Maiti baada ya kutiwa katika sanda, halafu anafungwa huku miguuni na upande wa miguu na kichwa kunafungwa mafundo, uzi ambao wafunga mafundo ule, halafu na katikati pia kuna uzi unapita juu yake. Sasa akitiwa, akishapitwa kwenye kabri, yanafunguliwa yale mafundo, lakini haziondolewi zile kamba zinaachwa pale pale. Ndio watuhalla uqadul kafan wala tunza'u bal tutraku, haziondolewi bali zinaachwa pale pale. Wala yukshafu wajhuhu, na haufunuliwi uso wake. Sawaun kana almayitu rajulan au imraa, ni sawa maiti alikuwa ni mwanamume au mwanamke, uso wake haufunuliwi. Thumma yansibu alayhi labin, kisha atamsimamishia juu yake labin, tofali. Wayutayinu, na atatia udongo pale, hatta yathbuta, mpaka lithibiti lile tofali. Wayaqiyahu turab, na kulikinga na mchanga. Baada ya kumtia katika ile mwanandani, halafu anatia matofali pale kuziba kwenye ile lahad, haiwachwi wazi. Baada ya kutiwa maiti inafunikwa kwa tofali. Sasa hivi watu wanatia ubao, ule ubao sasa hivi ndio unawekwa pale kwenye lahad. Ndio asema fa illam yatayassar labin, isiposahilika hilo tofali, fa bighairi dhalik, basi ni kitu kingine sio kwa tofali, min alwahin, katika mbao, au ahjarin, au mawe, au khashabin taqi turab, au ubao utakaomkinga mchanga yule maiti. Thumma yuhalu alayhi turab, kisha ndiyo humiminiwa mchanga ile kabri ikafukiwa.
Wayustahabu an yuqala inda dhalik bismillah wa ala millati rasulillah, ni sunna isemwe hapo bismillah wa ala millati rasulillah, wakati wa kumpokea maiti, kumweka katika ile lahad, wale walio ndani pale waseme bismillah wa ala millati rasulillah. Wa yarfa'u alqabra qadra shibrin, na atainua ile kabri kiasi cha shibri moja kwa juu, baada ya kufukiwa kiasi cha shibri moja, ni shibri moja tu. Wayudha alayhi hasba'u in tayassara dhalik, na vitawekwa juu yake vijiwe ikisailika hilo. Wayurashu bilma, na itanyunyuziwa maji vile vijiwe kama vya kushika ule mchanga usipeperushwe na upepo. Halafu wayurashu bilma, yatanyunyuziwa maji juu yake ili ushikane ule mchanga. Wayushra'u lilmushayyi'in an yaqifu 'inda alqabr, na inatakiwa kwa wale wenye kupeleka jeneza kusimama mbele ya kabri, wayad'u lilmayit, na kumwombea maiti baada ya kuzika, baada ya kumfukia, ni sunna wasimame inda alqabr wayad'u lilmayit, na wamwombee maiti. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha faragha min dafni almayit waqafa alayhi, kwa sababu Mtume sallam alikuwa akimaliza kumzika maiti husimama juu ya kabri, waqala astaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al'ana yus'al, husema hivyo, muombeni maghfira ndugu yenu na muombeni tathbit, yani kuthibitishwa kwa majawabu ya sawa atakayojibu. Fa innahu al'ana yus'al, kwani yeye sasa hivi anaulizwa. Mtume alikuwa kila anasema hiyo kwamba watu wamuombee yule ndugu yao. Kwa hiyo ni sunna baada dafni dua, kila mtu amwombea yule maiti. Istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbit fa inna al'ana yus'al. Kwa hiyo kila mtu pale anambea, haikuja Mtume ndio anaitoa dua, masahaba waitikia amin, bal qal istaghfiru li akhikum, muombeeni maghfira, yani moja amuombee maghfira maiti. الشرح يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذه مسألة أينها رحمه الله متعلقة بدفن الميت. مسألة هاي ameyabainisha Sheikh bin Baz rahimahullah ya hali ya kuwa yani yenye kuhusiana na kumzika maiti. Qala rahimahullah: almashru'u ta'miqu qabri ila sati rajul liqawlihi sallallahu alaihi wasallam ihfiru wa awsi'u wa a'miqu. Ihfiru, chimbeni, wa awsi'u, lipanueni kabri, wa a'miqu, na litieni ndani. ولم يأتي عن النبي صلى الله عليه وسلم حد في التعميق، haukuja kutokana na Mtume صلى الله عليه وسلم mpaka wowote wa kutiwa ndani ile kabri kwamba ni kiasi maalumu. Haikuja hadithi inayofahamisha hivyo kwamba ni kiasi fulani cha kuitia ndani ile kabri. Waqad ikhtulifa fi haddi al-i'maq, sasa pamekhtalifiana katika ule mpaka wa kulitia ndani kabri. Faqila qama, ikasema ni qama, kiasi cha mama mtu, kimo cha mtu, kimo cha mtu akisimama basi lile kabri limemfunika, ndio qama. Waqila ila sutra, na imesema mpaka kwenye kitovu cha mwanamume, yani akisimama kabri linamfikia kitovu. Waqila ila sadri, imesema mpaka kifua. Wa hiya mutaqariba, hizo zote ni kwamba zinakurubiana hizi viasi hivi. Wayakfi min dhalik ma yamna'u dhuhura ar-raiha wa usula as-sibai wal-kilab, inatosha katika hivyo, katika ile kutia ndani kabri, kiasi ambacho kitazuia kudhihiri harufu ya yule maiti. Ma yamna'u dhuhura raiha, kiasi kitakachozuia kudhihiri au kutoka harufu yake yule maiti. Ukiona kiasi hiki harufu haitatoka, inatosha. Sibai wal kilab, ina mafisi, nguruwe na mbwa, kwamba hawataweza kulifukua. Wayurai fihi hala al-ardhi min salabatin wa rakha, atachunga katika jambo hilo ile hali ya ardhi, ugumu na ulaini. Ataangalia ile hali ya ardhi min salaba, ugumu, wa rakhawa, na ulaini wake ile ardhi. Kama ikiwa ni laini atachimba zaidi, kama ikiwa ni ngumu atafika hiyo sehemu ya kiasi cha kitovu wa basi. Wa an yakuna fihi lahdun min jihati alqibla, na iwepo hiyo lahad mwanandani katika upande wa qibla. Ai baada an yu'ammaqa alqabru yuj'alu fi asfalihi lahdun min jihati alqibla, baada ya kutiwa ndani ile kabri, kuchimbuliwa ikawa ndani, halafu yuj'alu fi asfalihi, hujaliwa chini yake ile kabr lahdun mwanandani min jihati alqibla, katika upande wa qibla. Bihaithu yudkhalu fihi almayit, kwa namna ambayo ataingizwa mayit katika ile mwanandani. Wasummiya lahdan li'annahu mailun an samti alqabri, na imeitwa lahad kwa sababu ni mail, imepondoka na ule usawa wa kabri, ndio imeitwa lahad. Ha? Ni kwamba haiko pale katikati au sawa na kabri, bali inakuwa iko ndani ile ya kabri juu ya ule upande wa kulia. Wa fil hadith al-lahdu lana washaqqu lighairina, imekuja katika hadithi al-lahdu lana, lahdi ni yetu na shaq ni asiyekuwa, yani wasiokuwa sisi. Lahad ndio ile pale ya katikati, ile ya katikati inayochimbwa maiti akawekwa pale ndani, ile ndiyo shaq. Sasa sunna ni kuwe na lahdi hiyo mwanandani ya kuchimbiwa katika upande wa kibla wa kabri, lakini kwa sababu ardhi zetu hizi ni laini sana, inakuwa uzito hiyo lahdi, ndio maana wanachimba pale shaq ile ya katikati pale, tafahamu. Lakini sunna ni kwamba lahdi, al-lahdu lana, lahdi ni yetu, wa shaqu li ghairina. Lakini kutokana na ardhi zetu hazisilii kuwekwa lahad, ndio yachimbwa pale katikati, halafu akawekwa maiti ndani pale, halafu ndio ubao ukaja juu. Sawa sawa. Wayuj'alu almayitu ala jambihi alayman, na atawekwa maiti ubavu wake wa kulia. Wa wajhuhu qubalata alqibla, na uso wake hali ya kuelekezwa qibla, uso wa yule maiti. Wa ala hadha jara amalu ahli alislam min ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kwa hili ndiyo imepita amal ya Waislamu kutoka zama za mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa fil hadith fi addi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lilkabair qal wastihlalu al-bayt al-haram qiblatikum ahya'an wa amwata. Wastihlalu al-bayt al-haram qiblatikum ahya'an wa amwata, kuhalalisha nyumba tukufu qibla chenu Waislamu, iwe mko hai na mko maiti, kule kuheshimu nyumba ya Allah tukufu ambayo ni qibla chenu, ahyaan wa amwata, hali ya kuwa mko hai au hali ya kuwa mmekufa, muelekee qibla. Kwa hiyo maiti wanaelekezwa nyuso zao, nyuso zinaelekezwa qibla kwa hadithi hii, wastihlalu albaiti alharam qiblatikum ahyaan wa amwata. Watuhallu uqadul kafan, Na zinafunguliwa zile kamba za sanda. Wala tunza, wala haziondolewi, bal tutraku, bali zinawachwa pale pale, zinafunguliwa alafu zinawachwa pale pale. Lilistighnai anha, bal tutraku lilistighnai anha, kwa kujitoshea nazo. Waliwurudi baadhi al-athari fi dhalik an baadhi at-tabi'in, kwa sababu ya kuja baadhi ya athari katika jambo hilo za kutokana na baadhi ya tabi'in, tufidu anna hadha al-amra kana ma'rufan 'inda salaf. Athari hizi zinafahamisha kwamba jambo hilo lilikuwa kwa salaf. Jambo gani hilo? La kufunguliwa zile kamba alafu zikawachwa pale pale. Kwa jambo hili limekuja kutokana na baadhi ya athari za salaf zinazofahamisha kwamba jambo hilo ndilo lilokuwa likijulikana kwa salaf, kuzifungua zile na kuziwacha pale pale. Wazi eh? Lilistighnai anha, kwa kujitoshea nazo, yani hazihitajiki tena pale, haihitajiki tena kufunga wa ile sanda. Kwa hiyo zinafunguliwa alafu zinawachwa pale pale, na zile kamba zinatokana na ile ile sanda. Ile ile sanda inachanwa hivi kama kamba, zile kamba ndo zinafungiwa huku upande wa kichwa na upande wa miguu na katikati. Nafahamu, si kwamba inunuliwa kamba ya katani akaja akafungiwa nayo, ni ile ile sanda ile ya chano ikafanywa kama kamba ndo akafungiwa. Kwa ile ni kwamba zile kamba zinafunguliwa ndani ya kabri alafu zinawachwa pale pale. Wala yukshafu wajhuhu, na uso wake haufunuliwi, sawaun kana mayitu rajulan au imraa, sawa ilikuwa yule maiti ni mwanamume au mwanamke. Liadami wurudi ma yadullu ala mashru'iyati kashfihi, kwa kutokuja hadithi inayofahamisha sunna ya kumfunua uso maiti. Thumma yunsabu alayhi al-labin wa yutayyanu hatta yathbuta wa yaqihi at-turab au wayaqiyahu at-turab, kisha atasimamishiwa tofali na kutiwa udongo ili lithibiti lile tofali na limkinge na mchanga. Hilo tofali limkinge maiti na mchanga, ai wiqayatan lilbayt idha uhila alayhi turab, kwa ajili ya kumlinda yule maiti akimiminiwa mchanga wakati wa kufukiwa. Akimiminiwa mchanga lile tofali limsitiri na ule mchanga unaomiminwa. Lialla yadkhula shay'un minhu fi lahdi, ili kisiingie chochote katika mchanga huo katika ile lahad mwanandani. Lialla yadkhula shay'un minhu fi lahad, ili kisiingie chochote katika mchanga katika ile mwanandani. فعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال قال في مرضه الذي هلك فيه، alisema katika maradhi yake yale aliyofariki, ilhadu li lahda, ilhadu li lahda, yani nifanyieni mwani, wansibu alayya labina nasba, na nisimamishieni tofari, kama sunia bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofanyiwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam yatayassar al-labin fa bighairi dhalik, isiposailika ilo tofari basi ni kwa kitu kingine, min alwah, mbao, au ahjar, au mawe, au khashab, au ubao, yaqihi turab, utakaomlinda na mchanga. Wakati wa kufukiwa ule ubao unamlinda yule maiti na mchanga. Liqaulihi subhanahu fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi mnachoweza. Thumma yuhalu alayhi turab, kisha atamiminiwa mchanga. Liqauli Aisha radhiyallahu anha Ma alimna bidafni rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta sami'na sauta almasahi, hatukujua kuzikwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tukasikia sauti ya vijiwe, sauti ya vijiwe vile vinavyo tandazwa pale juu ya kabri. Waliqauli Fatima radhiyallahu anha, atabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam at-turab. Atabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam at-turaba, tayari zimeridhia nafsi zenu kummiminia Mtume wa Allah sallam mchanga. Wayustahabu an yuqala inda dhalik bismillah wa ala millati rasulillah au wa ala sunnati rasulillah, kama ilivyokuja katika hadithi. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha adkhala al-mayyit al-qabra qala bismillah wa ala millati rasulillah, wa fi riwaya wa ala sunnati rasulillah, bismillah wa ala sunnati rasulillah, au bismillah wa ala millati rasulillah. Hii ndiyo sunna pale akiingizwa maiti katika kabri na akiwekwa pale katika lahad, ni sunna wale walio ndani waseme bismillah wa ala millati rasulillah. Wazi, hakuna ala Muhammad, ala Muhammad haikuja katika sunna hii, tafahamu, haikuja katika sunna kabisa. Wayarfa'u alqabra qadra shibrin, na ataliinua lile kabri kiasi cha shibri moja, ai ala hayati sanam, kiasi cha nundu ile ya ng'ombe hivi au ya ngamia. Lithubuti dhalika fi sifati qabri nabii sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi, kwa kuthibiti hilo katika sifa ya kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wawili Abu Bakar na Umar. Waliyulama annahu qabrun fala yuhanu, na pia hikma yake ni ijulikane kwamba hiyo ni kabri ili isidhalilishwe, ijulikane kwamba hii hapa ni kabri, iunuliwe kidogo ili ijulikane kwamba ni kabr, fala yuhanu, isidhalilishwe, sababu kudhalilisha kabri ya Muislamu ni haramu, kuikanyaga kabri ya Muislamu ni haramu. Kwa hiyo iinuliwe kidogo ili ijulikane kwamba hii ni kabri, ili watu wasiikanyage. Wala yuzadu ani turabi alladhi ukhrija min alqabri, wala haitazidishwa na ule mchanga uliotolewa katika kabri. Wakati wa kuchimba ule mchanga uliotolewa ndio ule ule utakao fukiwa maiti, usizidishwe mchanga mwingine. Ndio wala yuzadu ani turabi alladhi ukhrija min alqabri, hautazidishwa na ule mchanga ambao umetolewa kutoka kabrini. Wayudhau alayhi hasba'u in tayassara dhalik, vitawekwa juu ya kabri ile vijiwe ikisahilika hilo. Wayurashu bilma, na vitanyunyizwa kwa maji. Lituhfadha turbatul qabri, ili uhifadhiwe ule mchanga wa kabri. Ndio hikma hizo hasba, vijiwe vidogo vidogo vile kuwekwa pale juu ya kabri. Litahfadha au lituhfadha turbatul qabri, ili uhifadhiwe ule mchanga wa kabri. Waliyatamasaka turabuhu wala yatatawar, na ushikane ule mchanga wake usipeperuke. Ndio hikma ya kuwekewa hivyo vijiwe halafu vikanyunyiziwa maji, nafahamu eh? Ili ule mchanga wa kabri ushikane usipeperuke na upepo. Wala ba'sa bita'limihi bihajarin wa nahwihi, sio vibaya kuifahamisha hiyo kabri kwa jiwe na mfano wake. Liyurafa, ili ijulikane hiyo kabri.
Taalim ni ile kuiwekea alama, si vibaya kuiwekea alama kabri, bihajarin wa nahwihi, kwa jiwe au mfano wake, liyurafa, ili ijulikane kabri hiyo, kwa aidha jiwe au mti, kukita mti. Almuhimu yajuzu kuiwekea alama ile kabri. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam a'lama qabra Uthman ibn Mad'un bisakhra. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiwekea alama kabri ya Uthman ibn Mad'un kwa jiwe, aliwekea alama ya jiwe. Huyu ni ndugu yake Mtume wa kunyonya. Huyu ni ndugu yake Mtume wa kunyonya. Alinyonya katika titi moja alilonyonya Mtume sallam, akawa ni ndugu yake wa kunyonya Uthman ibn Mad'un. Tunasema khamsu radhaatin yuharrimna, minyonyesho mitano inaharamisha. Kwa watoto wawili wakinyonya kwa titi la mama mmoja, hata kama ni mtoto wa jirani, tayari wale inakuwa ni ndugu, hawawezi kuoana. Wayushra'u lilmushayyi'in an yaqifu 'inda al-qabr ay ba'da al-faragh min ad-dafn min ajli ad-du'a lilmayit. Ni sunna kwa wenye kupeleka jeneza kusimama mbele ya kabri baada ya kumaliza kuzika, min ajli ad-du'a lilmayit, kwa ajili ya kumwombea yule maiti. Wayad'u lilmayit, na atamwombea maiti. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idha faragha min dafni almayit waqafa alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza Kumzika maiti, waqafa alayhi, husimama juu ya kabri yake. Waqal, na husema istaghfiru li akhikum, muombeeni maghfira ndugu yenu. Wasalu lahu tathbit, muombeeni thabat. Fa innahu alana yusal, kwani yeye sasa hivi ataulizwa. Oh, Allahumma ighfir lahu warhamhu wathabbithu bilqawli thabit, ndio kumwombea thabati. Allahumma ighfir lahu warhamhu wathabbithu bilqawli thabit. وذلك في حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من الدفن وقف عليه فقال: استغفروا لأخيكم وسلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Alikuwa Mtume صلى الله عليه وسلم akimaliza kumzika maiti husimama juu yake na kusema istaghfiru li akhikum wasalu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Qala rahimahullah. Tasi'an, ويشرع لمن لم يصلي عليه أن يصلي عليه بعد الدفن. Na ni sunna kwa ambaye hajamswalia maiti amswalie baada ya kuzikwa. Wayushra'u liman lam yusalli alayhi an yusalli alayhi ba'da ad-dafn. Ni sunna kwa ambaye hajamswalia maiti amswalie baada ya kuzikwa. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa'ala dhalik, sababu Mtume sallam alifanya hivyo. Ala an yakuna dhalik fi hududi shahrin fa aqal, lakini liwe hilo katika mipaka ya mwezi mmoja na chini ya mwezi mmoja. Yani hakuwahi kumswalia maiti, alifika watu washamswalia, baada ya kuzikwa ni sunna amswalie pale pale juu ya kabri. Lakini yakulu Sheikh ala an yakuna dhalika fi hududi shahrin fa aqal, kwamba yule maiti alizikwa kwa muda wa mwezi mmoja na chini ya mwezi mmoja ndio waweza ukamswalia. Fa in kanat almuddatu akthar min dhalik lam tushra'i as-salatu ala alqabri, ikiwa ule muda ambao tayari ashazikwa ni zaidi ya hivyo, zaidi ya mwezi mmoja, itakuwa haistakiwi kumsalia juu ya kabr.
Liannahu lam yunqal ani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu salla ala qabrin ba'da shahrin min dafni al-mayyit, haikunukuliwa kutokana na Mtume sallam kwamba alisali juu ya kabri baada ya mwezi mmoja wa kuzikwa yule maiti. Kwa ni sunna kama ameshazikwa yule maiti siku moja, siku mbili, wiki, hukuwahi kumswalia. Mtu alikuwa safari akaja ashaswaliwa maiti ashazikwa, alikuja baada ya wiki, wiki mbili, wiki tatu, ni sunna ende akamswalie salatu almait kamil pale juu ya kabri. Sio asimame juu. Nikisema juu ya kabri si kwamba asimame juu ya kabri, msije mkaelewe juu ya kabri ni kwamba pale pale juu ya lile, ni hapa kando ya ile kabri. الشرح يقول الشارح: هذه المسألة التاسعة بشأن من لم يتمكن من الصلاة على الميت. Masala haya tisa ni kwa hali ya yule ambaye hakupata nafasi ya kumswalia maiti. Hal lahu an yusalli alayhi ba'da dafni, je yajuzu kwake kumswalia baada ya kuzikwa? Tunasema wayushra'u liman lam yusalli alayhi an yusalli alayhi ba'da dafn, ni sunna kwa ambaye hajamswalia maiti amswalie baada ya kuzikwa. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa'ala dhalik, kwa sababu Mtume sallam alilifanya hilo. ففي حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن امرأة سوداء كانت تقم المسجد أو شابا ففقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mwanamke mmoja mweusi alikuwa akifagia msikiti wa Mtume sallam au kijana, fafaqadaha Rasulullah sallam fasaala anha au anhu, ni shakku min arrawi, aidha ni mwanamke au ni kijana wa kivulana ndiye alikuwa akifagia pale msikitini. Mtume akamkosa, hakumuona baadhi ya siku, fasaala anha au anhu, Mtume akamuulizia, faqalu mat, masahaba wakamwambia ashakufa. Qala afala kuntum adhantumuni, simngenijulisha. Qala fakaannahum sagharu amraha au amrahu. Abu Hurairah anasema kama kwamba masahaba walilifanya dogo jambo lake huyu mwanamke alikuwa akifagia msikiti, kama kwamba walilifanya dogo jambo lake, au amrahu, kama ni huyo mvulana. Faqala dulluni ala qabriha, nifahamisheni kabri yake iko wapi. Fadallauhu, masahaba wakamfahamisha Mtume kabri yake. Fasalla alaiha, Mtume akamsalia hapo hapo kabrini. Thumma qal, kisha Mtume akasema, inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhulmatan ala ahliha wa inna Allaha azza wa jalla yunawwiruha lahum bisalati alaihim, haya makaburi yanajazwa giza juu ya watu wake. Watu waliomo ndani ya makaburi, makaburi yanajazwa giza, wanakuwa katika giza kubwa. Allah azza wa jalla analitia nuru, anayatia nuru makaburi bisalati alaihim, wa vile kuwasalia Mtume, bisalati alaihim, kwa sala yangu nikiwasalia, Allah anawatia nuru katika makaburi yao. Inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhulmatan ala ahliha wa inna Allah azza wa jalla yunawwiruha, Allah azza wa jalla anayatia nuru makaburi hayo, lahum bisalati alaihim, kwa vile mimi kuwasalia. Kwa ndo Mtume akamsalia yule, ikawa hii ni sunna ila yaumil qiyama. Sasa maulama wamekhtalifiana huyu maiti ni muda gani aliozikwa. Sheikh bin Baz dhahaba ila shahar, kwamba ni muda wa mwezi mmoja peke yake. Wengine wamekwenda zaidi ya hivyo, wengine wanasema ni zaidi ya mwezi mmoja pia waweza kumsalia. Wasifatu salati alayhi ba'da ad-dafni hiya kasifati salati alayhi qabla ad-dafni, sifa ya kumsalia baada ya kuzikwa ni kama sifa ya kumsalia kabla ya kuzikwa. Ile swala ni ile ile, hakuna mabadiliko.
Sifatu salati ala almayit ni ile ile kama anavyosaliwa katika musalla ndivyo anavyosaliwa pale katika kabri. Ala an yakuna dhalika fi hududi shahrin fa aqal, lakini juu ya kuwa hilo ni katika mipaka ya mwezi mmoja na chini ya mwezi mmoja. Fa in kanat almuddatu akthara min dhalik, ikiwa ule muda ni zaidi ya mwezi mmoja, lam tushra'i salatu ala alqabri, haitakuwa ni sunna kumswalia yule maiti juu ya kabri, liannahu lam yunqal ani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu salla ala qabrin ba'da shahrin min dafni almayit, sababu haikunukuliwa kutokana na Mtume sallam kwamba alisali maiti, alimsalia maiti juu ya kabri baada ya mwezi mmoja kutoka kuzikwa huyo maiti. Qala Ahmad wa Ishaq yusalla ala alqabri ila shahr. Alimamu Ahmad na Ishaq wanasema huswaliwa juu ya kabri mpaka mwezi mmoja. Waqala, na wakasema aktharu ma sami'na an ibn al-Musayyib anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla ala qabri ummi Sa'd ibn Ubada ba'da shahrin. Zaidi ya tulivyosikia kutokana na Sa'id ibn al-Musayyib, hadha min kibari tabi'in, ni kwamba Mtume sallam alisali juu ya kabri ya Ummi Sa'd ibn Ubada baada ya mwezi mmoja. Hii ndiyo aktharu ma sami'na, baada ya mwezi mmoja. Kwa hii ndiyo dalili ya Sheikh bin Baz rahimahullah kwamba zaidi ya mwezi mmoja haitajuzu mtu kumswalia maiti juu ya kabri yake. Basi iliyobaki ni dua, kumwombea tu dua. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa kana min hadiyihi sallallahu alayhi wasallam idha fatatuhu as-salatu ala al-janaza salla ala al-qabr. Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad anasema ilikuwa ni katika muongozo wake Mtume sallam, ikimfutu salatu ala al-mayit humsalia juu ya kabri. Fasalla marratan ala qabrin ba'da layla wa marratan ba'da thalath wa marratan ba'da shahr. Alisali juu ya kabri baada ya usiku mmoja kuzikwa maiti, na mara nyingine baada ya siku tatu, mara nyingine baada ya mwezi. Walam yuaqit fi dhalika waqta, hakuliwekea hilo wakati maalumu. Ibn al-Qayyim yaqul walam yuaqit fi dhalika waqta, hakuliwekea wakati hilo wakati maalum. Qala Ahmad rahimahullah, man yashukku fi salati ala al-qabr, man yashukku fi salati ala al-qabr, nani anayetia shaka kumsalia maiti juu ya kabri? Ha? Wayurwa ani nabii sallallahu alayhi wasallam kana idha fatatuhu aljanaza salla ala alqabri min sittati awjuhin kulliha hisan au kulluha hisanun. Imepokewa kutokana na Mtume sallam kwamba alikuwa ikimfutu salatul mayit salla ala alqabr, ikimfutu salatul janaza usali juu ya kabri kwa njia sita, zote ni hasan. Zimekuja riwaya hizo zote ni hasan. Fahadda al-Imamu Ahmad as-salata ala al-qabri bishahr, wa Imam Ahmad ameweka mpaka wa kusali juu ya kabri mwezi mmoja. Idh huwa aktharu ma ruwiya ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu salla ba'dahu, sababu huu ndio muda mwingi ambao umepokewa kutokana na Mtume sallam kwamba alisali baada yake. Wahaddahu Shafi'i rahimahullah bima idha lam yabla almayit. Imam Shafi'i rahimahullah ye ameweka mpaka ni muda ambao hajaoza yule maiti, ameweka mpaka mrefu kwa muda ambao hajaoza yule maiti, yajuzu kwenda kumswalia pale kama mtu hajamswalia. Hii ni kwa yule ambaye hakuwahi kumswalia aliposwaliwa. Kwa hiyo alimamu Shafi'i ameweka ma idha lam yabla almayit, muda wa kutooza yule maiti. Wa mana minha Malik wa Abu Hanifa rahimahumullah Illa lilwaliyi idha kana ghaiba, amelizuia hilo alimamu Malik na Imamu Abu Hanifa rahimahumullah, isipokuwa kwa walii akiwa yuko ghaib, akiwa yuko mbali, ndio yajuzu kumswalia kiasi hicho, zaidi ya kiasi hicho. Na sijui achukua muda gani maiti, wahid yaarifu Yusuf, wajua muda gani anakuwa ashaoza maiti? Wewe hujachimba kabri bwana. Lakini wale wanaochimba makaburi wanajua, wale pale kikoani, wale wasimamizi wanajua muda wa kuoza maiti. Walimamu Shafi ameweka mpaka muda huo, ma idha lam yabla almayit, muda wa kwamba hajaoza pale kabrini, yajuzu kumswalia kwa yule ambaye hakuwahi kumswalia. Wamana minha Malikun wa Abu Hanifa rahimahumullah illa lilwaliyi idha kana ghaiba, amelizuia hilo alimam Malik na Abu Hanifa isipokuwa wali akiwa yuko mbali, ndio yajuzu kwenda kumswalia yule mtoto wake. Wazi?